Prince, ni kitu gani hicho cha kipumbavu ambacho anakufanya shemeji yako?
Shemeji analazimisha kutoka na mimi. Eti anataka tuende shopping.
Hebu acha mambo yako Prince. Tuende kwenye chai.
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi kuhusu siku ya jana? Ilikuwaje?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kunywa pombe. Kwa hiyo sijajua nini kiliendelea, maana huyu ndo nilazimisha.
Oh. Kwa hiyo ulienjoy?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kunywa pombe. Kwa hiyo sijajua nini kiliendelea, maana wewe ndo nilazimisha kunywa.
Ilikuwa ni mwendo wa burudani na wewe ndio ulikuwa msimamizi mkuu wa show.
Kivipi?
Kwa hiyo Prince umekataa kabisa kwenda shopping na shemeji yako?
Shida sio kwenda shopping. Tatizo shemeji hajui kubembeleza wakati mimi ni mwanaume wake. Anatakiwa nibembeleze.
Prince, una shida wewe. Kwa hiyo umekataa kwa sababu sijakubembeleza?
Eh, ni mumeo huyo, ni lazima umbembeleze.
Sawa. Mume wangu Prince, naomba nisindikize shopping. Kwa umekubali tutaenda pamoja?
Hapana. Leo sipo sawa, tutaenda siku nyingine. Nipo chumbani napumzika.
Vipi, umelala?
Hapana.
Kwa hiyo appoint na shopping.
Prince mimi kakataa. Kwa hiyo siendi.
Sawa.
Moyo wangu unaniuma sana.
Moyo wako unakuuma kwa nini?
Kwa sababu ya yule mwanamke.
Unajua ni miaka 2 sasa imepita, lakini kumbukumbu zake bado hazijafutika ndani ya kichwa changu.
Hivi kwa nini unaendelea kumwongelea huyu mwanamke? Unataka kwenda kufia jela? Unataka kwenda kufia jela na kuuliza?
Haujui tu ni maumivu kiasi gani nilobeba ndani ya moyo wangu. Nilikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa yule mwanamke. Nilikuwa nampenda sana kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Lakini angalia tu hatima yetu imekuja kuwa mbaya.
Kwa hiyo umeniita hapa kuja kunielezea hizi hisia zako?
Ya, ni kweli, kwa sababu sina mtu yoyote ambaye naweza nikashare naye hili jambo.
Sawa, lakini nakuomba ufanye kitu kimoja. Nyamaza na uache kuongelea hizi habari.
Lakini mimi ni muuaji. Mimi ni muuaji. Mimi ni muuaji.
Nimekuambia nyamaza! Acha kuongelea hizi habari.
Nakwambiaje?
Bro, kuna jambo nataka tuzungumze.
Mazungumzo gani haya?
Ni ya faragha kidogo, kwa hiyo naomba tuzungumze nje.
Sawa, nakuja. Mke wangu.
Nime.
Acha nitoe kwanza kidogo nikaongee na Prince.
Wana jambo gani la kuongea private ya?
Nakusikiliza.
Bro, mimi kiukweli kuna jambo zito ambalo linanisumbua.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu shemeji.
Amefanya nini shemeji yako? Nakuuliza wewe, shemeji yako amefanya nini? Mbona ongea chochote? Na kama kuna jambo baya shemeji yako amekufanyia, ni bora tu niambie. Wewe Prince wewe.
Naam.
Una shida gani? Mbona usemi shemeji yako amefanya nini?
Nahisi kichwa kinaniuma. Alafu naona kama kizunguzungu hivi. Samahani bro, tutazungumza baadaye. Ngoja kwanza nikapumzike.
Mdomo koma, usiseme chochote, na kama ukisema usimalize yote.
Prince ana shida gani?
Hakuniambia chochote kile. Lakini kwa sasa kichwa kinamsumbua sana. Kwa hiyo ameenda ndani kwenda kujipumzisha. Atakapokaa sawa, ataniambia ni nini ambacho kinamsumbua.
Sawa, basi naomba nikampe dawa kama anajisikia vibaya.
Sawa, mpelekee. Ila urudi chapu basi.
Asante mume wangu, nakupenda.
Mke wangu anaonekana ananipenda sana. Lakini sijui ni kwa nini nashindwa kumtimizia haja zake. Alafu kwa nini tatizo limekuja ghafla sana? Dawa za hospitalini zimegoma.
Karibu mume wangu.
Asante. Umeshindaje?
Salama, sijui wewe.
Mimi niko salama. Tony. Niko chumbani mara moja.
Sawa, don't worry.
Sawa, nakuja sasa hivi tu.
Shemu, vipi maisha hapa nyumbani? Yanaendeleaje?
Mazuri tu Shemu, hivyo hivyo.
Nieleze ukweli, usinifiche.
Kweli tena tunaishi vizuri.
Mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo naomba unieleze ukweli, usinifiche. Okay, tutaongea siku nyingine. Leo nimepita tu mara moja kuja kukusalimia.
Tony, tunaweza tukaondoka ndugu yangu.
Shemu, tutaonana siku nyingine.
Sawa Shemu, karibu.
Vipi lakini ndugu yangu, umeshaenda nyumbani kuwaona hata?
Nimeshaenda. Wote wapo salama nyumbani.
Okay. Basi jambo zuri. Sema mimi nimebanana, kwa hiyo muda wa kwenda kule imekuwa ni ngumu sana.
Okay sawa.
Ya yeye anakuwa dogo unazidi kupendeza sana.
Mtu sio nyao, ukihitajika utaitwa.
Sio?
Vipi unaishi na shemeji pale nyumbani?
Ananijali sana, lakini yeye sio chaguo langu na niliamua kumuoa tu ili anitulize mawazo.
Unadhani upo sawa?
Najua sipo sawa, ila mimi sija kumpenda yule mwanamke hata kwa sekunde moja.
Sasa kwa nini umemuoa mwanamke ambaye humpendi?
Kwa sababu yeye ndiye mwanamke pekee ambaye alifanikiwa kunipa mimi furaha nilipokuwa kwenye wakati mgumu.
Kama yeye alikuwa anakupa furaha, kwa nini wewe unamlipa maumivu?
Basi nitajitahidi kumkea.
Nategemea itakuwa hivyo.
Ya, ondoa shaka kwa hilo. Sasa mimi nikuache ndugu yangu.
Basi sawa, have a good day.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Nimekuja kuona mgonjwa.
Mimi siumwi, kwa hiyo unaweza tu kaenda.
Kwa umemdanganya kakako?
Mbona unifuatilia wewe? Nimdanganye nisimdanganye, hiyo haikuhusu.
Lakini kwa nini kumwambia ukweli kakako?
Au umeupenda mchezo?
Nani nakwambia kuwa mimi nafurahia ujinga wako? Sijamwambia kwa sababu sitaki kuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa yenu. Kwa hiyo sepa.
Ila ulichokifanya leo kimenifurahisha sana. Ndio maana nakupenda.
Kama umeshalizika basi unaweza ukaenda. Nenda nini?
Mke wangu, unafanya nini muda wote huu? Nimekusubiria mpaka nimechoka. Alafu mbona unawapa mgonjwa dawa pasipokuwa na maji?
Kama umeshalizika basi unaweza ukaenda. Nenda nini? Niachie bro, anakuja. Niachie bro, anakuja, niachie.
Acha woga, aje kufanya nini?
Mke wangu, unafanya nini muda wote huu? Nimekusubiria mpaka nimechoka. Alafu mbona unawapa mgonjwa dawa pasipokuwa na maji?
Dawa nimeshampa na kikombe nimesharudisha jikoni. Nimerudi kumwambia ajipumzishe, asiwe na mawazo, maana kichwa kitaendelea kumuuma.
Sawa, mimi niko sebuleni hapo nakusubiria.
Sawa mume wangu, nakuja. Nikuletee maji?
Hapana.
Juisi je?
Hapana, sitaki chochote. Ondoka.
Basi sawa, lakini siku mimi ni mgeni wako.
Mke wangu, naomba uje hapa mara moja.
Abe,
Kuna kitu gani ambacho unakichukia kwangu?
nachukia sana ubabe wako. Pia hujali chochote kuhusu mimi.
Kwa hiyo kama nitaacha, nitakuwa mume bora kwako?
Naamini utakuwa zaidi ya mume bora.
Sawa, nitafanya kama utakavyo.
Kweli mume wangu?
Kweli. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Nafurahi kuona unamjali sana mdogo wangu. Kwa hilo nashukuru sana.
Hamna haja ya kushukuru. Ni wajibu wangu kama mke wako.
Wewe ni zaidi ya mke, kwa sababu unanipenda, unanijali, unaniheshimu. Kwa nini nisishukuru kwa kupata mke bora kama wewe?
Asante mume wangu kwa kujua umuhimu wangu katika maisha yako. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mke wangu.
Lakini kuna jambo moja hatujalitimiza.
Jambo gani tena hilo?
Hatuna mtoto na mimi nahitaji kuitwa mama.
Mtoto ni majaliwa ya Mungu mke wangu. Muda ukifika tutampata.
Lakini mume wangu, tunaweza kupata mtoto bila kukutana kimwili kweli?
Mtoto hawezi kupatikana bila sisi kukutana. Ila kwa sasa afya yangu ipo vizuri. Naomba univumilie mke wangu.
Sawa, lakini siku ya leo na mazungumzo naye.
Haina shida mke wangu.
Karibu sana Shadia.
Asante kaka, niliwamisi.
Hata sisi tulikumisi, ila leo umetufanyia surprise.
Yaani leo nimeona nije bila kuwapa taarifa. Mshtuke tu nishafika hapa.
Ni kweli, na umepishana kidogo tu na Tony. Alikuwa hapa.
Karibu juisi wifi yangu.
Asante wifi, yaani nilikumisi mwenzio mpaka nikawa naumwa.
Hii wifi kweli?
Kweli sana, anzaje kudanganya shoga yangu.
Haya bwana wifi. Vipi lakini nyumbani mama anaendeleaje?
Mama hali yake ile ile, hata haijabadilika. Lakini ila kwa sasa afadhali kidogo tofauti na mwanzo.
Kama kuna wafadhali ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jamani, mimi niwache kidogo. Nenda kupumzika.
Sawa.
Sawa kaka. Ila umenenepa wifi yangu.
Acha masiala bwana, kwa shida hizi.
Kwa shida gani? Kakaangu anakuhudumia.
Nadhani unajua Afrika ni jinsi ninavyokupenda mume wangu.
Ndio, najua unanipenda mke wangu.
Sasa kama unajua kwa nini umenichiti?
Mke wangu, unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Unakielewa vizuri tu. Sasa nataka uniambie, unakosa kwangu nini mpaka unanichiti?
Ukweli sijui unazungumzia nini. Yaani mimi nikuchiti? Na unawezaje kufanya hivyo?
Unadhani sina uhakika na hichi ninachokiongea? Uhakika ninao tena 100%.
Hebu acha kuongeza habari mke wangu.
Niache nizungumze kwa sababu kuna kitu kijui kuhusu mimi. Kwetu kuna matambiko ambayo ukifanyiwa mwanaume hawezi kukuchiti. Na kama akikuchiti lazima ujue.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi ni mmoja kati ya watu waliofanyiwa matambiko na ndio maana nimejua kama umenichiti.
Hivi mke wangu, kwa nini unaamini katika imani za kishirikina? Huo unaoongea ni ushirikina huo.
Ah, ni ushirikina. Sasa kama naongea ushirikina.
Jamani.
Jamani. Wifi. Naenda kununua vitafunwa, nikuletee vitafunwa gani?
Niletee mikate silesi mifuko miwili.
Hii, wifi.
Mke wangu, naona uko ndani maji yamekatika. Naomba uniandalie maji ya kuoga. Alafu kingine naomba uniandalie na chai pia kwa sababu nahisi sana njaa.
Yaani mimi tena mshirikina nikuandalie maji ya kuoga? Haogopi kulogwa? Alafu mimi nikuweke chai. Ogopi labda nitakuwekea limbwata?
Mke wangu, hayo mambo mimi yaliishia jana. Na hata wewe mwenyewe pia haitaki pia uweke moyoni. Okay, Prince yuko wapi na mazungumzo naye?
Prince yupo huko nje.
Sawa basi, naomba ufanye hivyo, uweke mambo sawa mke wangu.
Lakini wewe unahisi una changamoto gani ukiacha ile nilikwambia?
Mke wangu, tutaongea baadaye. Ila mimi nahisi ni changamoto tu za kiafya.
Sawa.
Vipi Prince, umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe na shemeji.
Shemeji yako jambo, mimi mwenyewe niko good good. Haya, vipi unakumbuka ulichotaka kuniambia jana?
Kiukweli nimesahau, sikumbuki.
Hebu jitahidi kukumbuka. Uliniambia kuhusu shemeji yako.
Mume wangu.
Basi sawa, tafakari, tutaongea baadaye.
Bro, sio kwamba sitaki kukuambia, lakini naanzaje kukuambia kwamba mke wako ananitaka na tayari nimeshafanya naye mpaka mapenzi?
Acha nishakuwekea maji ya kuoga.
Sawa basi mke wangu, fanya mpango wa chai basi.
Sawa. Mume wangu, kama kweli una changamoto za kiafya, basi baadaye tuende hospitali tukapime vipimo vyote.
Sawa, mchana tutaenda.
Sawa.
Shadia, umeshindaje leo na wifi yako?
Kaka, wifi ameninyima chakula mchana na hata asubuhi pia sijala.
Ina maana unataka kuniambia kuwa toka asubuhi hadi saizi hujala?
Ndio sijala kwa sababu wifi kaninyima chakula.
Ina maana huyo mpumbavu huyo ameanza kulipiza kisasi kwa mdogo wangu. Shadia, subiri nikamuonyeshe. Wewe mpumbavu wewe. Naomba uniambie, ni kwa nini umemnyima chakula mdogo wangu?
Sikuelewi mume wangu.
Ujienda tukizungumza hapa. Ina maana
Piga huyo kaka, piga!
wewe kumnyima mdogo wangu?
Mwanamke anaongea kama nini kaka? Nani alikwambia muoe? Mpige! Muoe kaka, muoe!
Wewe unaleta pesa ndani ya nyumba. Na mbona unaleta pesa ndani ya nyumba
Mtu nakuuliza kama unakula chakula nimetoka asubuhi ya leo tunaingia mambo ya
Kaka piga, maliza kaka, maliza na kilikuwa sasa. Jamani ningekuwa naona. Kaka ua! Alikuwa wapi jamani? Kaka maliza, kaka piga, piga.
Ndani yangu kuna siri, nikisema utashindwa kuhimili, bora ibaki kuwa siri.